Viwanda 68 vilikuwa vifanyi kazi vizuri. Viwanda 68 vilikuwa vifanyi kazi vizuri, na katika viwanda 68 viwanda 20 vilishapoteza sifa ya kuwa kiwanda. Kwa hivyo hata kama ungeamua kuvikarabati vilikuwa ni vitu ambavyo havikarabatiki kwa sababu sifa ya viwanda vilishapoteza. Baadhi yao waliwaenda wakavamia wakabadilisha matumizi kabisa. Kwa hivyo kihesabu maana yake tunabaki na viwanda 48 ambavyo vipo lakini havifanyi kazi vizuri, na serikali ilipofanya tathmini ikaona kwamba katika viwanda hivi wawekezaji hawakuzingatia masharti na matakwa ya mikataba. Kwa hivyo timu ya serikali ikaingia kwenye majadiliano na wawekezaji hawa kwa lengo la kuvirudisha viwanda hivi serikalini, lakini kuvirudisha kisheria. Kwa mpaka ninavyoongea leo, katika viwanda 48 tayari serikali imesharudisha viwanda 20. Hivi ni viwanda ambavyo serikali haina mgogoro wote tena na wawekezaji ambao walikuwepo. Maana wawekezaji wamekubali, wamevirudisha, tumeingia nao mikataba. Kwa viwanda hivi 20 vipo mikononi mwa serikali. Kwa hivyo hatua inayofuata kwa mujibu wa sera ya sasa, sera ya sasa ni kwamba kwa kiasi kubwa tunaipa sekta binafsi nafasi ya kuendesha uchumi wetu, na mahala pachache tunashirikiana nao kwa maana ya ubia kati ya sekta binafsi na serikali. Kwa hivyo viwanda hivi 20 leo nimewaita hapa kwa taarifu hiyo tathmini, lakini la pili kwa taarifu kwamba tunaenda sasa kukaribisha na kuwaita, kuwaomba wawekezaji wa sekta binafsi wajitokeze kuwekeza katika viwanda hivi 20 kwa utaratibu ufuatao. Tuna viwanda 8. Hivi viwanda 8 maeneo yake yote yatatangazwa kuwa maeneo ya uzalishaji wa mauzo ya nje, yani economic export processing zones na special economic zones. Kwa hivyo vitakuwa chini ya mamlaka yetu ya EPZA. Kwa hivyo mamlaka ya EPZA kwa sheria yake itavitangaza kwa uwekezaji, lakini maeneo haya yatakuwa ni special economic zones. Viwanda 8. Viwanda viwili tutavikabidhi kwa serikali, kwa maana ya taasisi za serikali waviendeshe na taasisi hizi. Kiwanda kimoja kinaitwa Mangula Mechanical Machine Tools, kipo Morogoro, kitakabidhiwa NDC. NDC ni taasisi, ni shirika la maendeleo ya taifa. So NDC watakabidhiwa kiwanda hiki na wao watakisimamia. Kwa hivyo wao na sekta binafsi watashirikiana kwa ajili ya kuwekeza, watakiendesha kwa ubia. Kutokana na umuhimu wake, serikali imeona kwamba
Nadhani mtafahamu kwamba tuna viwanda vikubwa ambavyo kwa wastani tunatengeneza karibu tani 300 mpaka 370 hivi za sukari kwa mwaka, na wakati mahitaji yetu ni makubwa yanafikia karibu tani 600,000 kwa sasa hivi. Kwa hiyo tuna upungufu wa sukari, na katika upungufu huo ni kwamba nyingi inaagizwa kutoka nje, lakini kuna umuhimu wa kuweza kutengeneza viwanda vidogo ili tuhakikishe kwamba tunapambana na huo upungufu, kwa maana ya kwamba changamoto kubwa ya mua ni kwamba inabidi ulimwe karibu na kiwanda. Sasa mtafahamu tuna mabonde mengi tu hapa nchini, ukienda Sumbawanga, ukienda Mtwara, ukienda Kigoma, kote huko kuna uwezekano wa kulima mua, lakini haulimwi kwa sababu viwanda vinavyoweza kuchakata ni viwanda vikubwa tu. Sasa sisi tumekuja na huo mkakati wa kuhakikisha kwamba tunatengeneza viwanda vidogo ili viwasaidie kwanza wale wakulima ambao wako karibu na mashamba makubwa ya miwa, tunawaita ni outgrowers na wengine ni contract farmers. Contract farmers ni wale wakulima ambao wanalima kwenye mashamba makubwa ya viwanda lakini wanakiuzia kiwanda, na outgrowers ni wale ambao mashamba yao sio yale ya viwanda, ni ya kwao binafsi, lakini wanapeleka mua kiwandani. Sasa changamoto ya wakulima hawa ni kwamba viwanda hivi pia vina mashamba yao, na wao wanapoanza msimu wa kuvuna miwa wanaanza kwanza kuhakikisha kwamba mua wa kwao umevunwa, na baadaye ndo wanakwenda mua wa wakulima. Sasa kiwanda kinapokuwa kimejitosheleza na mua, mua unaoathirika ni mua wa wakulima, na kwa wastani kila mwaka miwa inayobaki kwa wakulima bila kuuzwa ni karibu miwa ya tani 200,000. Kwa hiyo wanapoteza karibu shilingi bilioni 19 kutokana na kuto kuuza miwa yao kwenye viwanda. Sasa watu hawa tungependelea kwamba wakikosa kupeleka miwa yao kiwandani, basi wawe na vimitambo vidogo vidogo Vya kuweza kutengeneza sukari majumbani kwao na kuweza kuuza walau brown sugar, ili wakikosa soko kwenye kiwanda basi wanatengeneza. Kwa hiyo hilo ni lengo mojawapo la kwanza la hivi viwanda vidogo, mini sugar processing plants. Lakini lengo la pili, kama nilivyosema, tuweze kujitanua na mikoa ambayo haitengenezi sukari lakini na mabonde ya kuweza kulima mua wa sukari waweze kulima. Kwa sisi taasisi ya TEMDO tumejipanga na tutakwenda kufanya shughuli hiyo. Na kwa mwaka huu wa fedha, hatua tuliyoifikia sasa hivi, usanifu umeshafanyika wa mitambo hiyo midogo karibu 40%, na mpaka atakapokwenda kufika mwisho wa mwaka huu.